Mambo ni bulbul. Yanga wanajilia tu pweza gizani. Pweza hana miiba wala hana mfupa. Kwa hiyo Yanga wanajilia pweza gizani taratibu kabisa. Ogopa sana kukutana na mfupa kwenye rosti ya maini. Kimbia mbio. Jana nani hawa wana mapigo na mwendo wameuziwa kiwanja bei rahisi, lakini kwenye hifadhi, sehemu ya hifadhi ya barabara ni hasara kwa upande wao.
Mashujaa. Hivi yale matokeo ya jana, tuseme Yanga ilikuwa bora sana au Mashujaa walikuwa na makosa mengi sana?
Sasa Shekhe, umeuliza swali zuri, nataka nichambue kidogo. Nataka tu subiri nisichambue, tujadiliane. Umeulizaje?
Ile mechi ya jana ni Yanga alikuwa bora sana, Yanga alikuwa bora sana au Mashujaa alikuwa na makosa mengi sana?
Ile mechi ya jana ni Yanga alikuwa na makosa sana, Yanga alikuwa bora sana. Vyote viwili kwa pamoja vina nafasi katika ule mchezo. Sawa eh? Ubora wa Yanga uli expose madhaifu ya nani? Ya Mashujaa.
Mashujaa.
Sawa? Baada ya kuexpose madhaifu ya Mashujaa, ubora wa Yanga ukayaadhibu madhaifu ya Mashujaa. Na Mashujaa wakashindwa kuziba udhaifu wao kwa sababu wa ubora wa mabingwa wa kihistoria Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Nitakupa mfano mdogo wa uzembe wa defense line na udhaifu wa defense line ya Mashujaa wakafungwa. Mfano goli ambalo amefunga Dilson Laurindo Depu baada ya free kick ya Allan Okello, akacheza golikipa ule mpira akaucheza, akacheza nafasi yake. Lakini walinzi walikuwa wanang'aa sharubu, Depu akaweka mpira kambani. Hiyo ni scenario tu ya kwanza ambayo nimekupa. Goli la kwanza ambalo amefunga Mohamed Damaro, inapigwa cross na Mudathiri, I think inapalazwa kichwa na Dickson Job. Sawa eh? Unamkuta ule mpira amesimama Mohamed Damaro peke yake, anapiga diving header. Tizama reaction ya goalkeeper baada ya kufungwa lile goli. Alikuwa akiwaelekeza, amesimama peke yake. Alikuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anambughudhi kwenye eneo la penalty box. Nimekupa kidogo mwanga Alex Ngereza, unaweza kupita kwenye huo mwanga na tukaendelea vizuri. Naam, unasemaje? Nipe tathmini ya dakika 90 za mchezo wa Mashujaa dhidi ya mabingwa wa kihistoria wa Tanzania, timu namba 1 kwa ubora hapa Tanzania na pengine kabisa Afrika Mashariki na Kati kwa sasa, Dar es Salaam Young Africans. Tathmini ya ujumla tu.
Yeah. Eh?
Tathmini ya ujumla tu kabla tujaenda kuivunja vunja.
Yes, of course. Kwanza tulishuhudia mechi ambayo imezalisha mabao mengi, kitu ambacho mimi napenda kwenye mpira. Yaani cha kwanza mabao yawe mengi. Yaani uone watu wanapishana na mabao yanapatikana. Hicho ni kitu ambacho mimi binafsi kwenye mpira nakipenda, na jana kiliweza kufanyika kwa ubora wa hali ya juu. Tunasema pale ambapo mwenzako anafanya, mpinzani anafanya makosa, muadhibu kadiri inavyowezekana. Yaani muadhibu mtu kutokana na makosa ambayo anayafanya.
Inavyotakiwa. Sawa sawa.
Sasa Yanga walimwadhibu Mashujaa kutokana na makosa mengi ambayo Mashujaa ameyafanya. Kwa hiyo akayatumia na kama advantage, akaendelea kukandamiza mabao yakafika mabao mangapi?
6.
6. Lakini pia namna ambavyo Mashujaa waliingia kwenye mchezo ni kitu kingine ambacho kilinishangaza mimi binafsi yangu. Kuna discipline fulani hivi ambayo ilikosekana kwa Mashujaa. Sasa naomba nianze na Mashujaa wenyewe kwa kile ambacho mwalimu alikuja nacho. Kocha wa Mashujaa na wachezaji wake kwenye plani ambayo alikuja nayo haikuwa plani nzuri. Walikuwa wamekuja kupishana Young Africans. Hakuna kukaa sana nyuma ya mpira, ila ni kupiga pasi kusogea kwenda kwenye lango la Young Africans, lakini spidi ya kurudi wakipoteza mpira inakuwa kubwa kwenye kudefense, kitu ambacho kwake hakikumlipa kwa sababu ya ubora wa wachezaji ambao wako Mashujaa. Ukiwa Mashujaa, wachezaji wengi wa Mashujaa hawana ubora ule ambao wanao wachezaji wa Young Africans. Kwa hiyo unapokuja kucheza na Yanga ni lazima ujilinde kwanza kabla ya kufikiria kwenda kushambulia. Ukijilinda kwa idadi kubwa ya watu, maana yake utakuwa na uwezo wa kuwazuia Young Africans kutokana na ubora walionao. Utaweza kuwazuia kwa idadi kubwa ya watu na utafanikiwa, na unaweza pengine ukashambulia kwenye counter attack na ukafanikiwa kwenda kupata bao. Lakini chokifanya mkocha wa Mashujaa akipata mpira na yeye anataka kupossess kama Young Africans, na kufanya movement kwa kupigana pasi pasi kwenda kwenye lango la Young Africans, kitu ambacho kiliwe kumgharimu kwa sababu wakisogea, wakishafika katikati ya uwanja, wakipokonywa mpira, spidi ya wachezaji wa Mashujaa kurudi kuwakaba Yanga inakuwa ndogo, kitu ambacho kinapelekea sasa wale wachezaji walioko nyuma, kwa maana ya viungo na mabeki waliopo nyuma, wanashindwa kukabiliana sasa na ile spidi ya kina Pacome, Max Nzengeli pamoja na Allan Okello ambao walikuwa wanaonekana kuwa na spidi kubwa pamoja na Prince Dube wakati wanaenda kuattack lango la Mashujaa. Kosa kubwa lingine ambalo walikuwa wanalifanya ni kuruhusu wale viungo wawili wa Young Africans, Duke Abuya pamoja na Damaro, kuachiana, yani mmoja wao kutoka kwenda kuongeza namba kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans bila kumzuia. Angalia bao ambalo amekuja kufunga Damaro. Of course ni mpira wa kutenga ule. Ni mpira ambao umetokea pembeni kuingia ndani. Lakini tazama namna ambavyo alienda kuruka kichwa. Ameenda kuruka akiwa peke yake. Sasa mnavyoenda kujilinda kwenye mipira ya kutenga, mnafanya kitu kinaitwa man to man marking. Lazima kila mtu asimame na mtu. Sio tunaenda vizuri hapa.
Unajua
Lazima
nimechambua vizuri Alex. Unapita mle mle ujue. Twende.
kila mtu anatakiwa kusimama na mtu.
Na mtu
Yaani hutakiwi kumwacha mtu aruke peke yake.
Sawa sawa.
Makosa ambayo amefanya Mashujaa ni kuwa na wachezaji wengi ndani, halafu nje wameacha wachezaji wa Yanga wako peke yao. Yaani wengi wamejaa sana pale kwenye goli. Halafu hapa pembeni kidogo ya goli kuna Damaro yuko peke yake. Wamemsahau kabisa.